Haleluya. Mungu awabariki sana. Na kwenda kwenye somo kwa wakati, nafikiri tutamaliza ili tupate muda mzuri. Namna shetani anavyotumia historia ya mtu. Bwana pewe sifa. Namna shetani anavyotumia historia ya mtu. Bwana pewe sifa. Wakati naendelea kutafakari na kumuuliza Mungu, akaniambia fundisha hilo somo, watu wangu hilo eneo wamekwama. Bwana pewe sifa. Wamefanya nini? Namna shetani anavyotumia historia ya mtu. Ipo nguvu kwenye historia ya mtu ya kushindwa. Historia yako ya kushindwa ndiyo iliyotengeneza mawazo yanayokuzunguka, mawazo yanayokutesa. Historia ya kushindwa ndiyo ambayo inajirudia sana kwenye maisha yetu kuliko historia ya Yesu Kristo. Bwana pewe sifa. Sasa wakati naendelea kutafakari, Mungu akaniambia mara nyingi mtu yoyote aliyeshindwa na jambo fulani, hata kama anatakiwa aweze kwenye jambo fulani, shetani anamrudisha tena kwenye lile jambo ambalo alishindwa. Kwa anajihesabia ya kwamba mimi ni mtu wa kushindwa, mimi sio mtu wa kuweza, hata kama kuna matumaini ya mtu huyo kufanikiwa. Lakini kuna namna shetani anatumia historia yako. Ninaamini tumekaa hapa kila mtu ana mapito. Ninaamini tumekaa hapa kila mtu anakumbuka ya jana, anakumbuka ya juzi, na hilo ndilo eneo ambalo shetani ameliweza kanisa, amewaweza watu, ameweza watu wanaozungukwa na hiyo hali, hawawezi tena kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema mpingeni huyo mtu atawakimbia. Kwa hiyo kama hatumpingi, nini kinachotokea? Atatembea sana kwenye historia ya mambo yaliyopita. Hauwezi kufanya mambo yanayotakiwa uyafanye, ila utakumbuka sana mambo yaliyopita. Utakuta hapo kichwani kwako kuna historia za mwaka jana. Kuna biashara ulikuwa unafanya, mambo yalikuwa magumu, ukaona haiwezekani tena kuendelea. Hauwezi kujenga. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa kupanga, umeona haiwezekani kupata kiwanja. Hizi historia, ni ombi langu kwa Mungu leo hii, hizi historia zifutike kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati nasoma Biblia nikagundua hizi historia, kuna watu wa karibu kwenye maisha yako ambao shetani anawatumia kukukumbusha, na ndio maana kila jambo ambalo umelisema kwa watu wanaokuzunguka hakuna kilichofanyika, utakuta wanaleta kuvunja matumaini, na wewe unajikuta kama ni mtu ambaye kweli hauwezi, hata kama Yesu alisema unaweza. Na hii ndio sababu watu wengi wanapuuzia ndoto ambazo Mungu anawaonyesha. Na hii ndio sababu watu wengi wanapuuzia maono. Historia ya maisha yako, ukiangalia na historia ya familia yako, ukiangalia historia ya watu wanaokuzunguka, unaona kama mimi siwezi. Lakini unaposema mimi siwezi, Mungu alikuumba wewe kama wewe, ndio maana hujafanana na mtu yoyote kwenye familia yako. Kwa kuna jambo inatakiwa ufanye kwa kutofautiana na historia ya kwao waliopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Baada ya kugundua hichi kitu, namshukuru Mungu kwenye maisha yangu. Historia ya maisha yetu, mimi binafsi sikujuaga kama babu alikuwa ni nabii, sikujuaga kama bibi alikuwa ni mchungaji. Lakini baada ya kuwa mchungaji, nakaa na mzee ananiambia hili swala halijaanza tu, kuna watu walikuwa wamefanya hivyo vitu kwenye familia. Nikajiuliza kama wangekuwa ni watu wabaya, manake na sisi tungekuwa watu wabaya. Kwa hiyo unatembea kwenye historia ya watu waliotangulia pasipo wewe kujua. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila familia ina historia. Mwambie jirani ina historia. Mwambie ina historia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatueleza wazi ya kwamba mtu anapookoka anafanyika kuwa kiumbe kipya. Sasa kama umefanyika kuwa kiumbe kipya, maanake ulipokuwa kiumbe cha zamani kuna historia za zamani zilikuzunguka. Kwa hiyo hata baada ya kuokoka inawezekana ukiruhusu mwanga kidogo, zile historia zinajirudia, unakosa uhalali wa kuomba, unakosa uhalali wa kukesha, unakosa uhalali wa kusoma Biblia, unajikuta ni mtu wa kujihesabia ya kwamba haufai mbele za Mungu. Na ikiwa Mungu anahitaji watu wasiofaa ili yeye aonyeshe kufaa kwake ndani ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mimi baada ya hapo nikaamini kila kitu kwenye maisha yangu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kwenye maisha yangu kinawezekana. Vivyo hivyo hata kwako kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni nini ambacho unatakiwa kufanya? Mkatae shetani asikae kwenye historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asikae kwenye kushindwa kwako, ila mruhusu Yesu akae kwenye kuweza kwako. Bwana pewe sifa.
Hebu tusome Marko 5:35. Marko 5:35. Tuone watu walioshinda kupitia historia ya Mungu na kuikimbia historia ya shetani. Bwana apewe sifa. Marko 5:35. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani, toka kwenye hiyo historia. Mwambie toka kwenye hiyo historia. Bwana apewe sifa. Tanielewa taratibu hapo, tutakwenda na Mungu ni mwema. Nitasoma kwa jina la Bwana. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa. Binti yako amekwisha. Binti yako amekwisha. Huyu mzazi alikuwa amefiwa, lakini hakuamini historia ya msiba kwenye maisha yake. Aliamini historia ya uzima kupitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, Yesu sasa usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana na nduguye Yakobo. Walipofika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Sikiliza mtu Mungu, wakifanya maombolezo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kiuliza. Kijana hakufa bali amelala tu. Wakacheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye na yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuru apewe nini? Hapa najifunza kitu. Wakati tunakuwa kwenye hali ngumu, kuna watu ambao ni ndugu zetu, kuna watu ambao ni marafiki, wao wanalia na kuomboleza ili wakamilishe kile kilichotokea, sio kwa upendo wa kupangua kile kilichotokea. Yesu anakuja anasema, mbona mnalia na kufanya ghasia? Huyu hakufa, amelala. Wakaona kama Yesu amechanganyikiwa. Alipoingia ndani amemfufua yule kijana, walishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Inawezekana kwenye hali ulionayo kuna watu wanafanya maombolezo na wewe ukijua wanalia pamoja na wewe, lakini hao watu hawalii, wanafanya ghasia. Kwa nini? Kwa sababu hali ulionayo wameifurahia. Mimi kwenye ibada ya leo ninaomba Yesu aje kwenye hali ulionayo, aje akushike mkono, akwambie inuka, akwambie ondoka, acha wafanye ghasia, acha waone haufai. Kwenye ibada ya leo Yesu akushike mkono. Hiyo hali ya kushindwa isijirudie, isijirudie. Hayo mateso yasiinuke mara ya pili. Awepo mtu hapa ambaye anainuka kwenye nyumba yake, anatoka nyumba ya kupanga. Nenda kwenye kusudi, nenda kwenye mafanikio. Yesu akutane na wewe. Hiyo historia ya kushindwa, hiyo historia ya shetani, leo hii ibada ya leo akamatwe. Alisema Yesu, muwe hodari, moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Umejikuta ghafla ni mtu wa kuhama nyumba, ni mtu wa kuhama nyumba. Ipo nyumba yako, usikubali ya kwamba wewe ni mpangaji. Mwambie Yesu, wewe ulisema duniani mara 100, ninaamini katika wewe, na achana na hali ya jana. Omba sana kuhusu hali yako ya kesho. Watu wote waliofanikiwa kwenye huduma, waliopita na waliopo, ni wale watu ambao wanaiangalia kesho. Kinachowaua watu wengi sio mambo ya kesho. Mambo ya kesho bado hayajamuua mtu. Mambo ya leo bado hayajamuua mtu. Kinachowaua watu wengi ni mambo ya jana. Wanakumbuka mambo ya jana, wamekwama, wanashindwa kuendelea. Mtu wa Mungu, leo rusha hatua ya kwenda kesho. Isahau jana, achana na mapito ya jana. Haijalishi ni wangapi wameumiza moyo wako. Unachotakiwa nimesamehe, unachotakiwa nimeachilia, ili utembee na Yesu. Alipo kusudi kwenye maisha yako.
Naamka leo kuiombea kesho ili nione viwango vya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili eneo ukiweza kutoka umefanikiwa. Angalia hao watu wanasema, kwa nini wewe kumsumbua mkuu wakati mtoto wako amekufa? Kuna hali kwenye maisha yako inasema, kwa nini kumsumbua Yesu? Unaombaomba viwanja wakati Mbeya pamejaa. Eneo ulilopangiwa wewe hapawezi kujaa. Tutajenga tulipopangiwa, hatutajenga pa kukisia. Mimi sikujua kama huduma yangu itakuwa hapa, lakini Yesu alijua. Wamesema makanisa ni mengi, hili ni kanisa kati ya mengi. Wamesema viwanja vimejaa, nitajenga hapo palipojaa. Kama kuna mtu ameshika eneo la kiwanda chako kwa nguvu za giza, ukajenge kwa damu ya Yesu Kristo. Ame hapo, ukajenge kwa jina la Yesu Kristo. Mazingira hayatufanyi tumwache Yesu Kristo. Wakati hospitali zimejaa, wanajiuliza atajifungulia wapi Mariamu? Yesu alifunguliwa, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Haijalishi maeneo gani, utukufu wetu tunao. Utukufu wetu tunao. Aliyebarikiwa amebarikiwa. Ukimlaani huyu unajisumbua. Alisema mwimbaji mmoja, hatukuvaa kama wao, tulipendeza zaidi yao. Hatukula kama wao, tulinenepa zaidi yao. Hatukupaka mafuta yao, tuling'aa zaidi yao. Sisi tuna Yesu Kristo ambaye huyo ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ninamtukuza Mungu. Nilimwambia hivi, unachokifanya hujakosea. Unachokifanya ni kizazi mpaka kizazi. Acha vijana waje kwenye utamu, wanasema tunakula bata. Acha wale sana bata, wewe kula neno. Sisi tunajua kazi ya bata, ndio maana wanaalisha, wanazikwa wakiwa wadogo, maana kazi ya bata ni kualisha. Acha tule neno la Mungu, tutasema Roho Mtakatifu tuko pamoja na wewe hata pindi ambapo tunamaliza safari. Yesu hawezi kutuacha. Bwana apewe sifa. Niliwauliza ibada moja, nikamwambia sikilizeni. Mungu anatafuta mtu wa tofauti. Wakati watu 100 wanakimbilia mashariki, kuna mtu anakimbilia huku. Yaani iko hivi, ukiona watu wengi wanakimbilia huku, oh, na makelele mengi, wewe kwa hekima ya Mungu ujue kabisa walikotoka kule kuna vitu adui amewakimbiza. Wewe kimbilia huko. Watu watakushangaa wewe, watakuita shujaa. Sio 100 waliokimbia, wataona shujaa huyu anayekimbilia. Mbona hawa wamekimbia, huyu anakimbilia. Wakati wanasema wokovu ni mgumu, wakimbilia wokovu. Wakati wanasema huwezi kuomba, waendelee kuomba. Wakati wanasema utaanguka kesho, simama na Yesu. Acha wakimbie, acha wakimbie, acha wale ujana, acha waone maisha ndio haya. Sisi tuna maisha hapa, tuna maisha na mbinguni. Kuwa mtu wa tofauti. Mungu anasema naangalia duniani nimuone mtu mwenye utofauti. Haangalii watu wanaofanya kitu kinachofanana, anaangalia mtu mwenye utofauti. Endelea kuomba hata kama watu wanasema mazingira yamejaa, ofisi yako ipo. Hata kama wanasema siku hizi vijana hawaoi, mume wako yupo. Hata kama wanasema siku hizi mabinti hawaolewi, mume wako yupo. Kilichopangwa na Mungu mwanadamu hawezi kupangua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi namuona Mungu kwenye viwango vikubwa. Huwa nampenda sana Yesu. Ananifundisha utofauti. Ananifundisha mtu wa Mungu uwe tofauti. Uwe acha wakupite shortcut wakafanikiwe. Tafuta utofauti. Aliyefika kwa hali ya usalama hajatoa rushwa. Acha watoe rushwa watende dhambi, utafika kwenye eneo Mungu alilokuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Na jifunze sana kuona mambo ya jana ni historia ya kushindwa, alafu yaandae mambo ya kesho kwa historia ya leo ya kuweza. Usibaki jana wakati Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Ikawe mpya asubuhi leo imekuwa mpya kwako. Kama ulikosa amani, kama kuna watu walikuloga jana, leo wewe umekuwa ni mpya, ni mpya kila siku asubuhi. Katembea kwenye utukufu, nenda ukawasalimie, nenda ukawaambie Yesu anaweza, nenda ukaachilie utukufu wa Bwana. Kalitaje jina la Yesu Kristo. Kama asubuhi hii ni mpya, kwa nini natembea na watu wa jana moyoni mwangu? Kwa nini nitembee na watu wa jana moyoni mwangu?
Biblia imetuahidia ni mpya kila siku, kila siku asubuhi. Kwa kumbe nikiamka namwambia Yesu asante, hata leo mimi ni mpya, hatua zangu ni mpya, maadui zangu ni wapya, lakini wewe ni mpya kwangu, utanishindia kwenye kila jambo, nitatembea kwenye utukufu. Manake hata magonjwa ya jana hayatakuweza leo, umeamka ni mpya. Laana za jana hazitakuweza leo, umeamka ni mpya. Ni mpya kila siku asubuhi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni mwema sana. Yesu ni mwema. Kuna sehemu moja akasema atakaye kuiokoa nafsi yake ataiangamiza, ila anayetaka kuiangamiza kwa ajili yangu ataiokoa. Bwana apewe sifa. Kumbe hata kama shetani angepana mambo ni magumu, lakini nafsi zetu hatutazitetea. Tutapiga magoti, tutaomba kwa Yesu, tutafunga na kuomba, tutamwambia Yesu, tutamkimbilia Yesu, kwa maana tukiangamiza nafsi kwake tumepona. Nafsi zetu hatuangamizi kwenye ukahaba, hatuangamizi kwenye wizi, tunaangamiza kwa Yesu. Hakuna aliyemkopesha Yesu akapata magonjwa, tunamkopesha Yesu, tunaangamiza nafsi zetu kwa Yesu Kristo. Anasema lipo tumaini jipya kwa mti uliokatwa, unaweza kuchipua tena kwa harufu tu ya maji, kwa harufu ya madhabahu hii ukachipuke tena. Lipo tumaini kwa harufu ya madhabahu hii ukachipuke tena. Lipo tumaini, acha waliokuloga ukachipuke. Hey! Hey! Hey, hey. Na uona moto kwa harufu ya madhabahu, kainuke, kasimame, futa machozi. Siku ile Mungu ananionyesha, ananiambia, mwanangu, waambie wanangu makanisani, waambie wanangu kanisani, hali ya unyonge nimeipiga. Wanaanza kutembea kwanza, sio kwa fedha mfukoni, wanatembea kwa amani ya moyoni, alafu amani itawapa fedha. Nikamwambia Yesu asante, tunatembea na amani, tunatembea na amani, alafu amani italeta kila kitu. Oh, kwa sababu tukipoteza amani tumepoteza raza. Ukipoteza amani umepoteza raza. Mtu asiye na amani hata ungempa nyama haina ladha. Mtu asiye na amani hata ungempa mchicha hauna ladha. Mtu asiye na amani hata ungeleta wanawake 500 hawana ladha. Kuna mke mmoja, kuna vijana kanisani ambao wamejifunza amani yetu ni ladha yetu. Tutatembea na amani hata tukikosa fedha, amani yetu ni fedha yetu. Yesu hawezi kutuacha. Amesema mwenye haki wangu ataishi kwa amani, ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Nalipenda hilo neno, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Alafu anasema sitawaficha watu wangu jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Sitawaficha jambo lolote. Wewe sikiliza, raha ya maisha uishi kwa imani. Wako watu wana fedha lakini zinawasumbua. Mtu mmoja aliyesema kwamba hapana, huyo mtoto ameenda kuchukua nguvu za giza Nigeria, ni tajiri mkubwa Kariakoo. Nikamwambia Yesu asante, manake wakati yeye halali mimi nasema na Yesu, wakati yeye yuko na misukule mimi nasema na Yesu, wakati yeye anapata shida mimi nasema na Yesu. Kila wakati mtoto anazungumza na baba, Yesu anasema na sisi kwa kila majira, kuwe usiku anasema, iwe mchana anasema. Tunaongozwa na Roho kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Anasema wanaongozwa na Roho Mtakatifu hao ni wana wa Mungu. Usiwachezee wana wa Mungu, umeingia sehemu mbaya. Loga utakavyologa, kama huyu mtu ni mwana wa Mungu, umeingia sehemu mbaya. Wewe utatumia gharama kubwa, lakini neno la mwisho ni farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Yesu anatuambia hatutawaona tena, waishirie mbali huko, wakafie mbali huko, hawawezi kupita njia ambayo Bwana ametuandalia. Ipo njia ambayo Bwana amekuandalia kwenye maisha. Toka kwenye unyonge wa jana, unganika na mimi leo hii, unganika na Yesu leo hii, unganika na neno leo hii, unganika na amani leo hii. Achana na jana, ya jana yamepita. Hayo ni historia ya kushindwa. Tunaenda mbele, si ni mashujaa. Kama hizo historia zingetuweza, tungefia jana, tungekufa jana. Umeamka leo, Mungu ameamini ya kwamba wewe ni shujaa wa kuandaa mambo ya kesho. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hata kama mbele yetu wataweka moto, tunajua habari za kina Meshaki na Abednego. Tutapita kwenye moto.
Na Mungu hana sehemu ya kukwama. Tutapita, tutatembea. Walipoweka mitego hatutanasa, watanasa wao, sisi tutatembea. Oria papa, tutasema Yesu, tutamwita Yesu, tutaimba Yesu. Acha waloge loge, acha washinde kwa waganga, waluke uchi, sijui wakate kate kuku, sijui wafanye nini. Sisi tunaijua damu ya Yesu inayonena mema. Hiyo damu ikanene mema, hakuna damu zaidi ya hiyo. Ikanene mema kwenye maisha yako, ikanene mema kwenye maisha yako, ikanene mema kwenye maisha yako. Ukitoka hapa, hiyo damu ikakuendeshe, hiyo damu ikakuongoze. Ria pa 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 pa. Huwa ninamisi sana Jumapili kama hizi. Namwambia Yesu, zingekuwa hata tatu. Sitaki mimi watu wangu waangamie. Sitaki niwakose ulionipa. Hawa naenda nao Kanaani. Musa alimwambia Mungu, ukitaka kuwateketeza hawa bora nife mimi. Nitasimama, haijalishi ni vita ya namna gani. Upige simu saa 6 usiku ya kwamba mchungaji nimezidiwa, nitakuja. Hakuna kuzidiwa hapa. Wewe unazidiwa na nini? Unazidiwa na nini? Nini cha kukuzidi? Amesema kila jaribu linalokupata liko chini ya uwezo wako. Amesema nimewapa mamlaka. Tunachotakiwa kujua sisi ni mamlaka. Nyoka akija kushoto tunakanyaga, nge akija kulia tunakanyaga, alafu tunaendelea mbele. Wakija wachawi tunakanyaga, zikija ilizi tunakanyaga, alafu tunaendelea mbele. Hawawezi kuingia kwenye mawazo yetu, hawawezi kuingia kwenye akili zetu. Nimewapa mamlaka. Tunachojua ni Baba ametupa mamlaka. Haleluya. Usimchezee mtu mwenye mamlaka. Usimchezee. Anaweza kuamuru chochote na muda wowote na kikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shida moja ni nini? Hujajijua ya kwamba una mamlaka. Juzi nimekwenda hospitali, wanasema hakuna kuingia kadi moja, wanaingia wawili. Roho Mtakatifu akaniambia hakuna cha wawili, huo ni mpango. Nimesema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Nikamwambia wewe mlinzi, sikiliza, mimi ni mchungaji. Ingia. Nikaingia nikafanya maombi, nikakaa huko mpaka nilipotoka. Nikamwambia hakuna habari za watu wawili hapa. Tunachojua sisi Yesu Kristo alishatangulia kila eneo. Mnahofia corona, mbona watu wanakufa kwenye hospitali? Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukanyage tuliobarikiwa. Anasema miguu ya waeneza injili imebarikiwa. Bwana apewe sifa. Tembeleaneni sana manyumbani mwenu. Miguu yenu imebeba upako. Yaani Mungu ni uzembe wetu mpaka shetani aje sijui aseme nimekuloga kichwa. Uwezo wa adui umeishia hapa kwenye unyayo. Bwana asifiwe. Kanyaga mapepo, kanyaga majini. Wewe semaga tu Bwana umenipa mamlaka. Kuna vitu vingine ni vya kuamuru, sio vya kulialia, ni kuamuru. Bwana Yesu ulisema mume wangu ni wa kwangu, huko alikoenda hakuna kitakachoendelea, na huyo aliyeroga mume wangu yatamrudia yeye. Utakuta mume wako anarudi tu. Nini? Nimeona bora nirudi nyumbani, kumbe huko mambo hayaendi. Wanawake, amuruni waume zenu. Sema tu Mungu umesema umenipa mamlaka. Na waume amuruni wake zenu. Kila unapokuwepo, haijalishi nipo mimi sipo, mimi ninachojua mamlaka inasafiri bila visa. Ninaweza kusema hakuna jambo linaendelea Mbalizi, hakuna jambo linaendelea Dar, hakuna jambo linaendelea Dodoma, hakuna jambo linaendelea Kigoma, na ikawa hivyo kwa sababu mamlaka inafika popote. Ni kama kiongozi yuko Dar anasema saizi Mbeya hakuna shughuli kuendelea, haiendelei. Ulimwengu wa Roma pepo, hakuna kuendelea juu ya watu wa Mungu. Hii inawezekana, na leo tunatoa mamlaka. Hao wachawi wanaokukaba usiku, inawezekana. Tunaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, wakija kama mbwa wakaonekane wakina shangazi, wakaonekane wakina mjomba, hakuna nguvu ya giza. Naisikia nguvu ya Mungu hapa. Kama wameanza kusema huyu mtoto mchawi, nikamwambia Mungu boresha mamlaka. Unajua wanadamu wana tabia moja, hawaangalii unapotafuta, ila wanaangalia unapotumia. Ficha hiyo siri ya kutafuta, wasijue unatafutiaga wapi, ila waonyeshe matumizi. Kama watakufa wazimie wafe, ila wewe endelea kutumia, kwa sababu Mungu amekupa utumie. Mtu ambaye hataki ubarikiwe, huyo ni shetani. Wewe endelea kutumia baraka yako, waone ya kwamba imekuwaje, waambie ya kwamba neno linasema utaniketisha na wakuu. Mimi sijui watajua nimeingiaje, ila na mimi ni mkuu. Leo hii wachungaji hawajui nimeingiaje, ila na mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Mamlaka za namba za nyumba huko ujenzi wasijue sijui umejengaje, ila leo waambie na mimi ni mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeita wenye nyumba, na mimi nimekuja. Mmeita wenye magari, na mimi nimekuja. Wewe uliingiaje? Ah, mimi ninachojua nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojua tu mimi nimefanyaje? Nimekuja. Yule alipoponywa yule kilema, wakasema hey, imekuwaje? Ah, na mimi niko ndani, tunaruka step pamoja. Hey, ndio tunacheza pamoja leo. Na alicheza kuliko wao, ukacheze kuliko wao. Kama waliloga, kama waliloga, ukacheze kuliko wao. Ria pa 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 pa. Moto ukawake, moto ukawawakie, moto ukawawakie. Ah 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 ah. Ah, ya, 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 ya. Hey. Sisi tumebarikiwa, tumekubalika. Umeona mwanangu amehubiri hapo kibali. Mtu mwenye kibali sura yake haionekani, kinaonekana kibali. Yaani sisi tukitembea, anasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa sisi tukitembea hivi ni kama mazezeta, wanaona tunakufa kesho, lakini yuko Roho Mtakatifu. Wakituma skadi anarudisha. Unasikia nyumbani kwenu kuna msiba, nendaga kuzika. Kama wanakufa waliopanga mabaya, wafe. Wafe. Nenda kazike. Wafe, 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 wafe. Kama wanashindana na Mungu, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe. Tena kwa upanga wa Mikaeli wachinjiliwe mbali kabisa. Mimi nawapenda wakina Elia, walikuwa hawana huruma. Wewe unayeshindana na Mungu nani wewe? Anasema shusha moto, unashuka moto, unaramba, unakuta hawapo. Biblia inasema hawatakuwepo. Yaani watakuwa kama kitu ambacho hakijawahi kuwa, wakawe kama kitu ambacho hakijawahi kuwa. Yaani tusahau ya kwamba tuna bibi alikuwa mchawi, sijui babu alikuwa mchawi, ila tujue tuna Yesu ambaye anaunguruma kila maeneo, anaunguruma kila maeneo. Moto wa Yesu ukawake, moto ukawake. Hali zikawe mbaya kijijini tunakotokea. Kipindi fulani niliingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, ukinga hapo zinafika Japanese, wewe usifike hapo. Haiwezekani. Wiki moja mimi ni kusema nafyeka wachawi. Kama watatubu asante Yesu. Kama wakigoma inaeleweka. Siku wanaenda kuabudu, sisi ukoo wetu walikuwa wanaabudu kaburi. Siku wanaenda kuabudu, yule mkubwa wao yule akajikuta mguu kanji. Hey, nini nimevunjika mguu wewe? Mbona hapa pazuri imekuwaje? Sielewi. Hey, mguu. Hey, mguu. Malaika akahusika. Akarudi nyumbani. Hawezi tena kwenda kuabudu. Nilifunga. Aliporudi akasema nipelekeni kanisani. Wakampeleka wakamwongoza sala toba akafa. Walivyonipigia simu kuna msiba. Mimi kinafiki nikasema I say pole sana. Kwa sababu ninamjua. Alafu nikasema Yesu inuka sana. Hebu wasachi hata hao viagent waliobaki. Weka usawa. Piga chini wote. Hawawezi wakainuka. Hawawezi wakainuka. Wakubali ya kwamba Yesu anainuka. Hawawezi wakainuka. Yaani sisi tuteseke na miungu ya mababu. Ujinga huo. Tunapata laana Mungu tuliyempokea. Bwana Yesu asifiwe. Wamekufa. Sasa hizi nawaona ndugu zangu wengi wanasema da jamaa, jamani tufanye mpango. Mtoto wetu huyo tunaona kama nguvu ya Mungu iko ndani yake. Tunafanyaje jamani? Tukae hata tumchangie. Tuende tukajenge kanisa. Nikasema kama mlikuwa mnajenga madhabahu za giza, leta hazina hapa za gizani. Waje wajenge hapa. Hapa lijengwe gorofa. Haiwezekani. Najengea nyumba manyoka. Puzi. Ni upuzi. Na nikwambie mtu wa Mungu, hata kwenu wangesema tuna mchango wa sehemu ya kufikia, ukiona ni wachawi, ukitoa hata simenti umejiunganisha. Hii siri jueni sana. Yaani ni bora ukakataa. Mimi nilikataa. Nikamwambia sitashiriki puuzi kama huo. Sasa hiyo simenti mfuko mmoja, kuna wanawake wanapata shida, ni wajane. Kanisa langu linahitaji simenti. Bora nikafanye huko, sio nijenge nyumba ya majoka. Upumbavu. Sema ni upumbavu.
Ni upumbavu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi huwa sikubali historia ya kushindwa. Mtu wa Mungu, mafanikio unayo, usikubali. Yaani usikubali hata siku moja tumekaa hivi. Juzi, jana, wiki iliyopita, kwa nini mimi? Wewe acha unyonge. Sema mimi ya jana, ya juzi, ya majuzi hayajaniua. Yesu uko na mimi. Ya kesho tuende pamoja. Ya kesho kutwa tuende pamoja.
Mtu wa namna hiyo, maana ametupigania kiasi ambacho hatuelewi. Ametupigania Yesu halali kwa ajili yetu. Amesema yeye ni mdogo anatutumikia. Unakumbukeje mambo yaliyopita? Fulani tu aliniambia mimi mpumbavu, mume wangu alinichapa kibao, aliondoka na shavu. Shavu si unalo wewe? Sikiliza, Yesu alimwambia Petro akasema, hakusema we Petro, akasema rudi nyuma yangu ukikwaza wa shetani. Kwa hiyo hata mume wako angerudi amelewa, wewe baba fulani mimi nakupenda, ila rudi nyuma yangu ukikwaza wa shetani. Pepo la ulevi ukikwaza ni shetani. Rudisha watu nyuma, shetani aliye ndani ndiye arudi nyuma, watu wako wakae mbele daima. Kama hawatataka kukaa mbele waangamie, kwa sababu umeshawapa usia. Lakini Yesu anasema rudi nyuma yangu ukikwaza wewe shetani. Lakini Petro aliendelea kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wetu sio wabaya, shetani aliyekaa ndani yao ndio mbaya. Bwana apewe sifa. Hata ukiona mke wako ameamka, mke wako hataki kuongea siku hiyo, wewe mwambie rudi nyuma yangu ukikwaza wewe shetani. Alafu yeye muite jina lake, Hanifa, umeamkaje mama? Hata sema rudi tena nyuma yangu ukikwaza wewe shetani. Hanifa, umeamkaje mama? Rudi nyuma yangu umeamkaje? Ikimkera sauti akiondoka, unajua ameondoka, shetani amerudi nyuma. Unamuomba Mungu arudi mke wako. Haleluya. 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 Tangu nimejua hilo nikasema hakuna kwenda kwa balozi, sitaenda kwa balozi. Eti nakaa kwa balozi eti sisi ndoa inatusumbua. Balozi yeye arudi saa 7 amelewa, pombe ndio zilimsaidia alale vizuri kwa sababu mke wake ni bouncer. Akaomba arudi amelala labda. Na wewe unaenda, yani baba mimi mke wangu simuelewi. Yani mimi toka jana tuelewani. Ni kuibiwa maarifa. Mimi nilisema wao ndio watakuja kwangu. Mchungaji, tumegombana. Mimi najua katikati yao kuna pepo. Power, power. Nikitoka pepo pata nini? Pete simlivishana mbele pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mamlaka. Huyo balozi hajui kuomba. Huyo mwenyekiti hajui kuomba. Walokole mijinga inakimbilia na yenyewe huko kwa isiyokuwa na Mungu. Tumegombana. Mimi bora tuachane. Wewe nani amekwambia ama? Pepo kulipuka sio hadi mtu aanguke. Ndio maana kuna baadhi ya mitume na manabii wanawasukuma watu. Kuna pepo anaanguka kwa fire ndani humo mwanaanguka, anajua yeye alipotoka. Ila wale wabishi ndio tunaonaga natoka. Kuna wengine wanatoka kimya. Wewe umelipa mahali milioni 2. Sio kwa nini nilioa wewe? Yaani ningejua ningemwaga Amina. Jinga man. Huyo ni jinga man. Haleluya. Haleluya. Ukiona pana vita, niliwaambia mafanikio yamekaa eneo la hatari. Ukiona pana vita ujuage hapo ndio penyewe. Inawezekana wewe mke wako ni mama mchungaji. Inawezekana wewe mume wako ni mchungaji. Kwa hiyo shetani anataka kuvuruga vuruga atibue mambo. Lakini tukasema huwezi kukaa hapa kwa sababu miili yetu ni hekalu. Humu inatakiwa akae Yesu. Wewe uliyeingia kwa siri, out anatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Rudi nyuma yangu ukikwaza shetani. Kumbe wanaotakiwa kukaa mbele yetu ni wale ambao tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Somo langu hili lina vipengele hapa vingi, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeniongoza. Ananiambia tusimame sasa. Simama juu. Inawezekana nikiendelea nitaharibu, nitaendelea jioni. Umoja, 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 umoja. Umoja, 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 umoja. Umoja, umoja. Umoja wa Yesu. Maisha yangu leo hii, hicho chumba cha mapepo kwenye ukoo wangu ninakivamia, ninapasua hiyo milango, ninapasua hayo madirisha, ninapasua huyo joka aliyekaa ndani, ninakata kichwa chake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nawasha moto, nawasha moto kichwa chako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila historia ya kushindwa iliyoingia kwenye maisha yangu, kichwa changu, akili yangu imeumbwa kwa ajili ya kujua matendo ya Mungu. Fire kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto katika jina la Yesu. Moto ukawake, moto ukawake, mamlaka ya mbinguni, madhabahu ya ukoo inayomfuatilia na wakili, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa mkono
Roho ya hasira, Ya hasira roho ya kujiua, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninakuwasha moto katika jina la Yesu Kristo, ninakupiga kwa moto lao, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Baba, basi kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto. Ewe pepo uliyezuia maisha yake, uliyezuia maisha yake, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ya hasira, roho ya mauti, roho ya mauti, hiyo nafsi katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi basi kwa jina la Yesu, haijalishi anatokea wapi. Nguvu ya giza, nguvu ya giza kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru moto, mpeleke pale mbele, mpeleke pale mbele. Inayonitesa, inayonitesa leo hii ninaimaliza, leo hii ninaikataa. Historia ya ukoo wangu, historia ya ukoo wangu. Mkamate huyo, kuna tabia za ajabu zimejenga makazi. Mkamate, leta hapa, leta hapa, leta hapa. Moto wake, moto wake, mlete hapa, leta hapa, leta hapa. Ria pa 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 pa, ria ma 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 ma, katika jina la Yesu. Ewe pepo, ewe pepo, fire! Adui asiwe na nafasi kwa jina la Yesu. Baba, mlee mtoto huyu akaongezeke. Adui asiwe na nafasi kwa jina la Yesu. Baba, mlee mtoto huyu akaongezeke. Adui asiwe na nafasi kwa jina la Yesu.
Mtoto huyu hapana.
Pokea.
Hapana, wewe unaniua mimi mwacha. Mjukuu wangu jamani. Sura yake mimi siwezi.
Unakufa leo.
Sura yake hii jamani.
Unakufa leo. Unakufa.
Mnaniua jamani. Mama wewe jamani. Namrudisha akili zake huyu mtoto. Namrudisha huyu mtoto akili zake. Namrudishia ufahamu wake. Namrudishia sura yake jamani. Akiwepo hivi kwa kawaida mtamwona ni yeye sura yake. Hiyo jamani. Huyu mtoto jamani.
Mwache, mwache. Tutwanga moto kwa madhabahu hiyo kwa damu ya Yesu. Hautatoka hapa ukiwa salama. Kwa jina la Yesu.